Mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa hii ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. Ebana, nimerudi tena kwa uzuri wa kupendeza. Nimekaa kimya sana kwa muda mrefu sana, lakini nimerudi tena kwa kasi ajabu. Ebana, nikwambie katika siku ya leo tunataka tujifunze jinsi ya kumix nyimbo ikasikika vizuri kabisa kila kitu. Yaani tunataka tuanze kwenye balance ya beat na vocal hadi mpaka nyimbo kuipiga mastering mpaka kwenda kuexport na tukapata MP3 nyimbo iliyokamilika. Ungana nami mwanzo wa hiki kipindi mpaka mwisho. Lakini bana, ningeomba niseme vitu vya muhimu sana. Itapendeza sana utakapo subscribe channel yangu. Maana kama ni mfuatiliaji lazima usubscribe ili uwe unapata taarifa kila nitakapo upload vitu vingine. Ungane kabisa uwe mwanafamilia katika channel yangu ya Jifunze Mix. Okay, bana, kama kuna kitu basi uta comment. Hapa nina cover moja ya Zablon ambayo inajulikana Upo Single. Twende tusikilize kwa fupi.
It's King on the beat.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali.
Ebana, ni hivyo tunasikia kabisa vitu vipo vikavu kabisa, sija mix vocal, sijaweka kitu chochote kama unavyozidi kuona hapa. Tukija tena hapa napo tutasikiliza.
Leo namtambulisha kwenu. Uko single? Hapana, nishampata wangu. Yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, ashampata wake.
Ebana, ndo hivyo, nisije nikachelewesha sana, tuanze kazi. Hapa kitu cha kuzingatia ni pale ambapo sisi tunaenda kufanya balance kati ya beat na vocals zisikike uhali mzuri. Okay, tunaweza kuona beat yetu kwanza, beat tu kwanza.
Kisikia ni harusi
Hapa kwa makini kwa vitu hivi hapa ambavyo mimi nakuelekeza. Kwa sababu tunaona beat iko namna hii hapa. Unaona nikiplay hivi. Yaani beat ina maana kwamba yani inapiga paka kwenye unjano kabisa uliokoza, kitu ambacho hakistahili kabisa wakati una mix nyimbo, beat isije namna hiyo. Okay? Kwa hiyo cha kufanya pale tunaibalance beat ipate uhai mzuri, uhai, ona. Ya, okay. Tukifungulia na vocal zetu hapa.
simtaki, wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo.
Okay, angalau beat yetu isikike namna hii hapo.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali.
Okay? Bana, ndo hivyo. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ni kusikiliza vocal zako kwamba je, zinasikikaje kwa mfano.
Cha kwenu uko single? Hapana, nishampata wangu. Yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, ashampata wake.
Okay, bana, kitu kingine hapa cha kufanya ni pale ambapo sisi tunaenda ku add group kwa ajili ya kuzisend hizo. Tutaanza na hii hapo solo, tutaiweka pia hapo. Kitu kingine ambacho sisi tutakuja tukiguse hapa, hii hapa na hii nao ni solo, japokuwa imechanganyana kwenye zile backing. Okay, tutaziwekea hapa. Tukija kusikiliza tuone huku nani group letu jinsi inavyo sound liko likoje.
Yuko wapi? Yuko wapi? Huoni twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single?
Okay, bana, wakati mziki bado hujaanza kuweka my effect, unaweza kuona vocal hazielewi nini. Okay, ile group hapa tutaliandika solo. Tutaandika solo kwa lugha nyepesi tu, solo. Then utapiga enter. Okay, tutatengeneza tena group la chorus kwa ajili ya kuziweka hizo chorus. Tutaliandika chorus. Yeah. Then tutapiga enter. Cha kufanya hapa tutachukua Ngoja tuone.
Huoni mzuri twaenda
Okay, sawa, tutachukua kuanzia hapa, tutaziadi kwenye group la chorus hizi hapa. Kwa ni hivyo tu ndugu yangu. Kwa hiyo unaanza maandalizi kabisa ya awali, lazima ufanye vitu kama hivi hapa.
Cha kwenu. Uko single? Hapana, nishampata wangu.
Okay, baada ya kuwa tumefanya hivyo, njoo tuangalie huku mziki na sound vipi.
Yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana,
Hapa napo naomba nitoe kwanza kiwango cha ngapi? Tunaweza kutoa kiwango cha 4. Okay.
ashampata wake. Yuko wapi?
Tukiangalia hapa kuna vitu vingine vinazidi vinapiga paka kwenye unjano kiasi, ni vitu ambavyo hauruhusiwi kuwa, yani hauruhusiwi kumix nyimbo ikiwa vitu vimefanya hivyo. Okay, unaona
Yuko wapi? Huoni twaenda. Single? Hapana, uko single?
tumepunguza.
Yuko wapi? Ni mzuri twaendana. Je, yuko single? Hapana, ashampata wake.
Okay,
Yuko wapi tujue? Ni mimi, huoni twaendana.
vitu kama hivi hapo. Tukiangalia tena tukianzia mwanzoni hapa.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki, wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo.
Okay, bana, sina la ziada, naomba niishie hapa katika sehemu ya kwanza. Naona kabisa tumeweza kuona jinsi gani tumeweza kubalance na tukaadi magrupu na tukaziadi na ni track zetu. Bana, naomba nikukumbushe kabisa uweze kufanya kitu kabisa kwa moyo wako mzuri uliopenda. Bana, usisahau kusubscribe katika chaneli yangu hii hapa ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. Subscribe, niunge mkono, nitie moyo, nitie nguvu. Kwa kusubscribe ni kitendo cha muhimu sana. Ikiwezekana una like, una comment juu ya swala au hujaelewa wapi. Okay? Lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug zinapatikana kwa bei nafuu. Program za aina yoyote zile, vibando, plug za mix, nini, preset za mix zinapatikana kwa bei nafuu. Ni cheki kwa namba yangu inayopita hapo au 0613134530. Okay, sorry, naomba nirudie 0613134736. Inapatikana WhatsApp, Telegram, mawasiliano ya kawaida inapatikana, au unaweza kuchukua namba ambayo inapita pale. Okay, tukafanya biashara kabisa. Pia watu ambao wanataka kujiunga kwenye group langu la mix la maproducer, basi wanaweza wakanicheki kwa namba yangu hiyo inayopita pale, wanicheki WhatsApp niweze kuwaunga. Lakini group lina masharti. Sharti kubwa kabisa ambalo hautakiwi kulifanya ni pale unapotuwekea link za YouTube. Kwa kweli pale ni kosa kubwa sana. Labda ukiwa producer unafundisha kama mimi hapa, basi unaweza kutuwekea kwa ajili ya kwenda watu kujifunza. Bana, sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili tuone jinsi gani tutaanza kumix na nyimbo yetu itakaje. Okay?